Hakika mambo yalikuwa mengi kweli kweli, viko vyombo vikubwa vya habari vikaripoti taarifa kubwa ya Philippe Kinzumbi kutua mitaa ya Twiga na Jangwani, yani katika timu ya wananchi Young Africans. Lakini mambo hayakuwa hivyo kama watu wanavyodhani. Rasmi sasa Philippe Kinzumbi ni miongoni mwa wachezaji ambao watahudumu katika timu ya Raja Casablanca pale Morocco. Hivyo ndivyo ambavyo tunasikitika kuzungumza kwa uchungu kweli kweli. Ikumbukwe Yanga walishafanya naye mazungumzo kadha wa kadha, dili lake pia lilihusishwa na Kennedy Musonda kwenda pale, lakini tunarudi pale kwenye tetesi bwana, ni makubaliano ya pande zote tatu, yani timu A na timu B pamoja na management inayomiliki mchezaji husika. Lakini mambo sasa mwisho wa siku hayakwenda vizuri, lakini tukili ni kwamba Yanga walifungua jarida la mazungumzo na klabu ya TP Englebert Mazembe pamoja na mchezaji husika, lakini mwisho wa siku shughuli ikawa nzito kwenye suala la mtee. Hivyo Philippe Kinzumbi, tunasikitika kukuambia we mwananchi kwamba hatakuja tena katika ardhi ya Tanzania. Lakini kabla sijazungumza chochote kile na Godlisten Muro, wacha nikupe taarifa njema juu ya Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano kigae, zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Lakini taarifa njema ni kwamba ukinunua bati kwetu bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Yaani cha kufurahisha zaidi, bati utanunua Dar es Salaam, alafu utawaambia bwana, tusafirishieni hizi bati kwenda mkoani. Kama wewe unakaa na Muro huko maeneo ya Kilimanjaro, basi bati itafika mpaka Kilimanjaro. Lakini pia kama unakaa Morogoro mji kasoro bahari, pia itafika na popote pale. Godlisten Muro,
Cisco_Zanetti.
mambo yako njema?
Mwenyezi Mungu ni mwema, tuko vizuri na tuko katika off season, tuko katika nyakati za kuelekea pre-season, na pre-season hazikamiliki kama hakuna tetesi za usajili.
Ndio. Yes. Ndio.
Naam.
Bwana Godlisten Muro, tulifungua hapa jarida la mazungumzo ambao Yanga walilianzisha wao na TP Mazembe kuhusiana na mchezaji Philippe Kinzumbi.
Naam. Kabisa.
Mengi tuliyazungumza hapa na jitihada za injinia zilikuwa juu kweli kweli kuhakikisha wanapata saini ya winga machachali kweli kweli kama si hatari kutoka pale TP Mazembe. Lakini dili hili rasmi kama vile limeota mbawa baada ya kutokea timu kutoka upande wa Afrika Magharibi yenye nguvu ya kiuchumi zaidi, Raja Athletic Club Afrika Kaskazini.
Afrika Kaskazini iweke vizuri.
Yes.
Yeah, Afrika Kaskazini.
Oh, nimesema Afrika Magharibi.
Lakini ni magharibi kwa sababu Morocco huwa wanajiita magharibi.
Okay.
Yaani Maghreb ndio ile Morocco.
Basi niko sahihi.
Kwa sababu kaskazini ya Afrika, ukiangalia jiografia ya ramani ya Afrika, kaskazini kabisa zile nchi tano, Misri, Tunisia, Libya, Morocco, Algeria.
Ndio.
Misri ndio iko mashariki kabisa, karibia na bahari ya Sham, Red Sea.
Yeah.
Pembeni ya Misri hapa kushoto kwake iko Libya. Pembeni ya Libya iko Algeria kwa chini. Juu yao kidogo iko Tunisia. Lakini mwisho kabisa huku kushoto ambapo ndo magharibi ndo anapatikana Morocco.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kuna timu moja inaitwa Maghreb Tetouan. Maghreb Tetouan, yani ndo timu ya magharibi hiyo.
Sawa. Bana, kwenye tetesi ndio hivyo, na mengi tumezungumza hapa, lakini tetesi inakuwaga 50-50, imeshindwa kutimia.
Kabisa. Kabisa.
Tutazame sasa, Yanga walikuwa na uhitaji na huyu mchezaji ambaye sasa anakwenda kucheza Raja. Mtazamo wako labda Yanga plani yao iwe nini na namna gani ambavyo Yanga labda anaweza akapatikana replacement sahihi labda ya mchezaji husika ambaye tunamtaja hapa Philippe Kinzumbi?
Of course, jana peji nyingi sana na mitandao mingi sana ilikuwa inamzungumza Philippe Kinzumbi, Toto ya Lubumbashi, miongoni mwa wachezaji bora sana wa kikosi cha Mazembe hii mpya ambayo imekuwa inasukwa taratibu taratibu, ya kina Bubaka Sumana Hainikoe, ya kina Kevin Mundeko, ya kina Fili Traore na kadhalika, Ibrahima Keita na kadhalika.
Ndio. Okay. Yes. Okay. Ndio. Okay. Yes.
Ni miongoni mwa Mazembe ambazo wakati wa process ya kuijenga upya wamefika kwenye hatua ya nusu finali ya michuano ya CAF Champions League.
Ndio.
Waliondolewa na mabingwa ambao walikuwa mabingwa watetezi National Ahli, ambao walikwenda kuwa mabingwa kwa kumfunga Esperance Sportive de Tunis.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukiitaja Mazembe hiyo ndio utamtaja Philippe Kinzumbi.
Ndio.
Ukiitaja Mazembe ya nyuma yake utaitaja Young Africans iliyocheza michuano ya shirikisho fainali dhidi ya Union Sportive de la Medina, kwa maana Union USM Alger.
Yes. USM Alger. Yes.
Sasa Kwa nini tunaweza tukamgusa Young Africans kwenye michuano ya shirikisho finali na USM Alger?
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ndio alikuwa kundi moja na Tout Puissant Englebert Mazembe, Union Sportive Monastirienne kwa maana US Monastir na Real de Bamako. Mazembe ambayo haikuwa ikionekana na makali hayo ambao walau msimu huu wametuonyesha, sivyo? Kwa kwenda kumtoa timu ambayo ilikuwa kwenye makundi haijaruhusu bao lolote, Petro Atletico de Luanda.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini ni Mazembe ile ambayo pamoja na kuwa makali yalikuwa madogo, wakaishia hatua ya makundi, waliibuka wachezaji ambao yes, unasema wazungu wanasema mouth watering, yani ni wachezaji ambao wangekuacha mdomo wazi, wangekuacha ukishangaa kwamba Mazembe yes haieleweki, lakini ilikuwa na wale kina Alex Ngonga alifunga bao la foul dhidi ya Young Africans, sio?
Yeah.
Ni Mazembe ambayo ilikuwa inajitafuta sana, lakini miongoni mwa wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi alikuwepo Philippe Kinzumbi ambaye ndiyo stori yake bora ilianza kusukwa kwenye mechi ambayo Mazembe anakula chuma tatu hapa.
Yes. Yeah. Chuma 3-1 Benjamin Mkapa hiyo.
Yes, Benjamin Mkapa. Kama unakumbuka bao la kwanza alifunga Musonda, cross ile ya foul free kick alipiga Juma Shaban.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri bao la pili alipiga Mudathiri Yahaya, alichopo vizuri. Lakini bao la tatu alifunga Tuisila Kisinda, ilipigwa pasi na Fiston Kalala Mayele.
TK Master. Yes.
Kwa hiyo wakati huo pamoja na kuwa Mazembe anapoteza kwa Mkapa, lakini stori kubwa haikuwa ule ushindi wa Young Africans. Stori kubwa haikuwa Young Africans kampasua Mazembe chuma 3-1. Stori kubwa ikaja Philippe Kinzumbi jioni yake ule usiku ni kama aliuchukua wote akautia mfukoni, kwa sababu ulikuwa unaona kila eneo la uwanja, hasa kwenye maeneo ya pembeni kulia na kushoto ndani, kama viatu vyake vingekuwa vimegongwa muhuri umeandikwa neno Kinzumbi, ungeenda uwanjani ukakagua baada ya mchezo, ungekuta kila sehemu pana muhuri wa Kinzumbi, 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 au sio bana?
Yes. Wakinzumbi. Yes. Yeah.
Sasa ndiyo story ilianzia pale. Kwa hiyo wakahisi labda huyu bwana hawezi kubaki Mazembe kwa msimu huu ule wa shirikisho.
Okay.
Mazembe ilipokwenda Champions League akawasha tena moto mpaka anaisaidia timu yake kufika hatua ya nusu finali, wanaondolewa na Ahly kabisa.
Hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika wanaondolewa na Al Ahly.
Sasa vilabu vya Afrika Kaskazini, hasa wale Francophones, tukisema Francophones ni yale mataifa yanayozungumza Kifaransa. Kwa Afrika ya Kaskazini yako matatu: wa Tunisia wanazungumza Kifaransa, wa Algeria wanazungumza Kifaransa, wa Morocco wanazungumza Kifaransa.
Ndio. Ndio.
Japo kuna sehemu ya Morocco ambao wanazungumza na Kihispaniola, kwa sababu Morocco na Hispania ni karibu kweli kweli kuliko hata Morocco kuja hapa Kameruni ambao ni Afrika yenyewe.
Yes.
Lakini kwa maana hiyo, wakati huu unaona Morocco, Algeria, Tunisia wamekuwa na kasumba ya kutafuta wachezaji bora ambao wengi wanatoka kwenye mataifa ambayo tunaita mafrancophone.
Ndio.
Ndio maana unamuona mchezaji kama Kiaku, kwa maana ya defender yule, wanamuita nani?
Yes.
Zola. Zola Kiaku alikuwa Mazembe akaenda Wydad Athletic Club kama unakumbuka wakati ule.
Yes.
Kuna wachezaji kama hawa kina Buli Junior Sambu alikuwa Wydad Athletic Club.
Sambu.
Angalia Senegal, Congo. Hayo yote ni mataifa yanayozungumza Kifaransa, lakini unapata mchezaji bora kwa wakati huo. Si tu unampata mchezaji kwa sababu anazungumza Kifaransa, lakini unaipata talent kutoka kwenye mataifa ambayo tamaduni za lugha, tamaduni za kidiplomasia mnaweza mkawa mnaenda sambamba. Ndio maana uliona ukanda ule unakuwa rahisi.
Yes.
Kwa hata Kinzumbi anahusishwa sana Raja Club Athletic.
Okay.
Raja ipo katika nyakati za kuijenga timu yao. Tangu msimu ule umefanya vizuri ikatop kundi la Simba, la Horoya na Vipers. Raja msimu uliopita hakuwa kwenye mashindano yoyote, hakuwa kwenye Champions League, hakuwa kwenye shirikisho. Kwa Raja yuko katika nyakati za kufanya rebuilding, wako kwenye reconstruction, wanaitengeneza timu yao tena upya ili waweze kushiriki mashindano, na uzuri msimu ujao watashiriki michuano ya Afrika.
Yes. Okay.
Sasa kwa nyakati hizo wao wakapeleka bidi yao pale kwa mzee Moise Katumbi, wao wanamuita El Chapwe aka Chapwe, bosi wa Mazembe, kwamba huyu anaweza kwenda kuongeza kitu pale.
Yeah.
Ni vigumu sana huwa kuona timu za UNAF zikichukua wachezaji wanaocheza kwenye maeneo hizi ya mafullback ama mawinga kutoka kwenye hizi nchi za huku chini.
Yeah. Ndio.
Ukiona anachukuliwa, ana meet requirements zao, anaweza anakidhi baadhi ya mahitaji yao. Kwa mfano kasi, soka lao ni la kasi sana, ndio maana unaona kina Tuisila wanafanya vizuri kule na wanakubalika.
Yeah. Ndio.
Namba mbili, Unawezaje kunyumbulika na falsafa tofauti tofauti ndani ya benchi la ufundi lilokuwepo katika wakati huo?
Ndio.
Hiyo ndio imekuwa wakati mwingine sababu ya wao kuweza kudili na wachezaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara.
Ndio.
Sasa ukiona kama Kinzumbi ambaye amehusishwa na Young Africans, sababu ilikuwa ni moja tu.
Yeah.
Yes, Young Africans amekuwa tena sababu inaweza kuwa ni zaidi ya moja, inaweza kuwa mbili mpaka tatu. Namba moja, Young Africans amekuwa na tendency sasa ya kuwa na wachezaji bora wanaotoka ligi ya Kongo wanakuja kufanya vizuri hapa.
Yeah.
Kina Tuisila hao, kina Moloko, Juma Shaban, yani Kilitombo Bangala, Mukoko Tonombe na kadhalika.
Yeah, kina Juma Shaban, lakini yani Kilitombo Bangala, yes.
Kina Heritier Makambo, Fiston Kalala na kadhalika.
Na sasa hivi wapo akina Maxi Mpia Nzengeli, Mutambala,
Nzengeli alikuwepo Lomalisa pia. Na hata Isaka Boka anahusishwa.
Yeah.
That's number one. Lakini namba mbili, Young Africans wakati anacheza na Mazembe tayari zilishaanza speculations, taarifa ndogo ndogo za kumhusisha, kwa sababu wenzake wamewahi kuprove vizuri katika ligi yetu, na ukitazama ligi ya Linafoot ya Kongo iko chini ya viwango kuliko ligi yetu.
Yes. Ya Tanzania bara, yes.
Sisi tuko namba 6, ligi ya Kongo iko namba 7, 8. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari walikuwa wanatoka kwenye daraja la chini kwenda kwenye daraja la juu. Lakini namba 3, Philippe Kinzumbi anahitaji kupata timu ambayo itamuongezea mtee, wewe unaitaga mtee, eneo la kifedha.
Very sure. Yes. Yeah.
Yes, Mazembe wanaweza wakalipa vizuri, lakini ikija ofa nzuri ya kupandisha kwenye eneo la mshahara, unabaki vipi? Kwa hivyo lazima uta step kwenda unapotakiwa kwenda.
Ndio.
Ndio maana Raja wamefika na dau zuri, na ukitazama kuna picha zinamuonyesha alikuwa yuko airport amepokelewa na bosi miongoni mwa mabosi katika zile bodi zile za Raja Casablanca, kuonyesha kwamba bwana amefika, na wasije wakatokea wale makomando wa zamani. Simba na Yanga walikuwa na makomando, anaingia airport, kitendo tu cha kusema bwana tunaenda kumshtua dereva awashe gari, unakuja player alikuwa tayari kwenye Land Cruiser ya watu wengine, anaondoka zake.
Mtu anatekwa airport. Yeah, mkirudi mnakuta manyoya. Na shughuli imekwisha. Ilitokea hivyo hapo kwa Mbuyu Twite enzi hizo, lakini ikatokea pakate pia kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Maisha Twite Luamba Ngoma, au sio? Hayo mambo yako ya kikachero hayo, au sio? Kwa hiyo nafikiri kwa Philippe Kinzumbi swali lako linaweza kuwa la mantiki nzuri.
Ndio. Yeah.
Je, Young Africans hata kama wamemkosa ni kweli ndo wameluzi? Jibu ni hapana, hawajaluzi kwa sababu kwenye yale makabrasha yao ukitazama ambayo yana list ya wachezaji wanaotaka kuwasajili wanakuwa wengi, wanaweza hata wakawa 30 ambao watachuja labda wawapate watano.
Yes. Ndio Mula. Yeah.
Bado kuna machujio yanaendelea. Utaona nafasi kama ni kweli walishaanza kushtuka kuhusu Philippe Kinzumbi, naweza nikaja na jibu moja hapa kwenye kamera za Data Sports nikakwambia ndio maana wameharakisha dili ya Manuel Manu Bola Lobota, kwa sababu eneo ambalo angecheza Kinzumbi ndio ile anacheza Lobota.
Yes.
Kwa maana ile solution ninayoiona mimi ya haraka haraka, nafikiri ndio ujio wa Manu Bola Lobota.
Robota.
Mimi nimemaliza.
Ndio. Bwana Godlisten Mula amemaliza. Manu Bola Robota ni miongoni mwa wachezaji wachache mno wenye uwezo mkubwa sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Yanga, na hapa inaonekana Yanga walishtukia kwamba Raja wako na nguvu ya kifedha, hivyo uwezekano wa wao kumpata Philippe Kinzumbi ni mgumu mno, wakamia kwa mwamba huyu Bola Linyo, wengi hupenda kumuita hivyo. Lakini wakati tunazungumza hapa, anavutwa shati mno na Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo bwana, kwa maana gharama zao ziko chini mno, yani kitonga mseleleko. Lakini kama itoshi bwana, mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, dhamana ya mzigo wako kufika kwa usalama utabaki mikononi mwa Jaba. Lakini Jaba ni miongoni mwa kampuni chache ambazo zinaaminiwa na makampuni makubwa mno kwenye shughuli mbalimbali, na ndiyo maana ukifuatilia pambano kubwa, pambano ambalo linakwenda kutimua vumbi kuanza visiwani Zanzibar tarehe 15, yani Samakiba Foundation. Bana, jezi zile zimetengenezwa na kusambazwa na Jaba Solutions International Trade, ule uzi. Na ukitazama vizuri kwenye mkono wako wa kulia kwenye tumbo hapa kuna chata moja ya Jaba Solutions International Trade. Hata bukta pia chini mkono wa kulia huku chini kwenye bukta pia kwenye mguu wa kulia kuna ile chata ya Jaba Solutions International Trade.
Mguu wa kulia.
Hapa inamaanisha kwamba Jaba bwana wamedhamiria kuhakikisha watu wanapata bidhaa iliyokuwa bora mno, na ndio maana kampuni kubwa zinaiamini Jaba Solutions International Trade. Godlisten Mula amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco, lakini nyuma ya kamera yuko Odon Nulu. Itoshe kusema wailalika masalam.